Mungu aliye upande wetu ni mkuu kuliko miungu iliyo dhidi yetu. Mungu ambaye yuko upande wetu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyeshindana wala kufananishwa na miungu mingine yoyote. Yeye ni Mungu mwenye uwezo wa kufanya mambo yote. Yeye ni Mungu mwema, Mungu mkuu, Mungu anayefurahishwa na mafanikio yako. Anafurahishwa na kila mara unapostawi, kila mara unapokuwa na afya njema, kila mara unapoongezeka katika yale yote ambayo unafanya. Yeye ni Mungu anayefurahishwa nayo. Na huyo ndiyo Mungu ninaongelea habari zake, Mungu mwenye nguvu na uweza tele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa sisi kama watoto wa Mungu, sisi kama wana wa Mungu, fahari yetu haswa ni kuona tumeishi maisha ambayo yanampendeza huyu Mungu, maisha ambayo kila wakati yanamfanya huyu Mungu ajivunie sisi. Hilo ni jambo la muhimu sana kwetu sisi. Na yeye Mungu anatupa maelekezo ya kwamba kama wanangu, kama watoto wangu, mnataka muishi maisha ambayo yananipendeza, basi muishi maisha ya imani. Tuishi maisha yaliyojawa na imani. Sasa imani ni nini? Tulisema awali katika masomo mengine ya kwamba imani ni kuwa na hakika na neno la Mungu. Imani ni kuwa na uhakika kwa kile Mungu amesema ndivyo kilivyo. Kuwa na uhakika wa neno la Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kuishi maisha ya imani, maisha yenye kumpendeza Mungu, ni kuishi maisha kwa kuliamini neno lake. Ni lazima tuamini neno lake. Lazima usome neno la Mungu kila siku, tena mara kwa mara, alafu kisha uamini kile ambacho Mungu amesema kuhusiana na wewe. Neno lake linatoa ahadi mbalimbali kuhusiana na maisha yetu. Ahadi zinazohusiana na uponyaji kipindi cha magonjwa, ahadi zinazohusiana na msaada wa kiuchumi kipindi cha changamoto, ahadi zinazohusiana na mambo kadha wa kadha. Kazi yako wewe na kazi yangu mimi ni kuamini neno la Mungu kuhusiana na hiyo ahadi, kwa sababu kila mara unaposoma neno la Mungu alafu ukaliamini, hapo umejenga imani. Na kwa sababu umejenga imani, ni kama vile unamruhusu Mungu aweze kuhusika katika maisha yako. Kumbuka, huyu ni Mungu anayetaka kukupigania. Huyu ni Mungu anayetaka kukushindia vita vyako. Ni Mungu ambaye anataka usike katika kila hatua ya maisha yako. Yeye ni Baba mwema, anataka awepo pale kwa ajili ya watoto wake. Anataka awatetee, anataka awaponye, anataka awalinde, anataka awapiganie. Lakini ili aweze kufanya hayo yote, ni lazima wewe utekeleze wajibu wako, kusimama katika imani. Kila mara unaposoma neno la Mungu ukaizalisha hiyo imani, alafu ukasimama katika hiyo imani, ni kama mtu anayempa ruhusa Mungu ya kwamba Mungu, sasa ninakuruhusu uhusike katika maisha yangu. Imani ndiyo namna tunayoweza kuishi kwa kumpendeza. Neno linasema ya kwamba kama tunataka kumpendeza Mungu, basi ni lazima tuishi kwa imani. Kwa hiyo shujaa wa Bwana, hili ni jambo ambalo liko moyoni mwangu na ninaamini Roho Bwana anaongea na wewe. Ili uishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni lazima uishi maisha yaliyojaa na imani. Lazima uishi kwa imani. Kwa hiyo kuza imani yako kwa kusoma neno la Mungu kila siku. Hakikisha imani yako inakuwa, inaongezeka, ili maisha yako yawe maisha yenye kumpendeza Mungu. Nikutakie siku njema yenye baraka tele. Barikiwa.